Karibuni tena mara nyingine ndani ya Mjukuu wa Bunduki, na leo mambo imechemuka. Mambo imechemukia Mheshimiwa Rais William Samoei Arap Ruto. Ndugu yangu, mimi huwa nasema siwezi muunga William Ruto mkono kwa vyovyote chochote ambaye anafanya kama kiongozi wa taifa la Kenya, kwa sababu yale Mheshimiwa Rais William Ruto alituahidi kama wananchi hajawahi tekeleza, na ninaamini ya kwamba hakuna siku wote atakayetekeleza. Kimeumana, kimeumana kwa Mheshimiwa Rais William Samoei Arap Ruto, kwa mambo ya uongo, porojo na kipindi.
I want to assure the country that the challenges of fraud and corruption that had bedeviled the NHIF, they will never be, as so long as I am in charge, they will never be in our universal health coverage plan.
Kuna hospitali moja ndugu zangu inakula pesa ya SHA na hospitali ni Mahame, hospitali ambayo imefungwa haifanyi lolote, kisha SHA inalipwa. Kuna nini? Ndugu zangu, Rais William Samoei Arap Ruto ni rais ambayo haifai kuaminiwa na mwananchi. William Ruto alituahidi ya kwamba hakuna chochote ama hakuna jambo lolote ambayo itafanya yeye kama rais kufanya wananchi kulalamika wala kupoteza mali zao. Na huyu ndio rais ambaye amesema ya kwamba lazima NHIF ibanduliwe. Huyu ndio rais ambaye amesema ya kwamba lazima mwananchi wa kawaida hapate matibabu. William Samoei Arap Ruto, wengi wanamuita kama Rais William Odhiambo Otieno kwa sababu broad based government. Nyandiwa Dispensary ni hospitali ambayo haifanyi kazi, ni hospitali ambayo ilifungwa miaka 10 iliyopita. Nyandiwa Dispensary level 4. Nataka ukae chini uangalie kwa nini Nyandiwa Dispensary anapewa 20 million wakidai ya kwamba wametibiwa wagonjwa kule ndani, kisha hawa wagonjwa sasa SHA inawashughulikia. William Ruto na marafiki zake ni hatari sana kwa mali ya umma. Huyu ndio rais ambaye alituambia kwamba anabandua SHA kwa sababu SHA imejawa wakora, waizi, wanyang'anyi, waporaji. Ni nini imefanyika? Rais William Ruto alikuwa anatafuta mikakati namna atatupora sisi. Na hatimaye unaona kwamba namna tunaporwa through SHA. Ninarudia, SHA ni kampuni ya wachache kutuibia mali zetu. Nyandiwa Dispensary level 4. Nyandiwa iko Gwassi constituency, Suba North. Nyandiwa. Nyandiwa Dispensary ni hospitali ambayo ilifungwa milango miaka 10 iliyopita. Leo hii tunaambiwa ya kwamba SHA inamlipia wagonjwa zaidi ya kimo ya milioni 20. The same same scenario wanatumia kusema ya kwamba Nyandiwa Dispensary level 4 wanadai SHA ama SHA wametuma hela milioni 20. The same same system akina William Ruto wanatumia na marafiki zake kwa elimu. 100 bilioni imepotea, wakidai ya kwamba kuna shule ambayo ni gusi. Hizi shule haijulikani ziko kaunti gani, hizi mashule haijulikani ziko constituency gani. Na mimi nataka kusema bila uoga, hii ni ngome ya Mheshimiwa Raila Odinga. Tumeona namna tunadanganywa na zile hospitali yenye aziko. 20 milioni imelala kule chini. Namba 2, zaidi ya bilioni 100 ambayo imelala kwa sababu mambo ya mashule gushi. Nataka nikuambia kwamba ziko Baringo, Elgeyo Marakwet, West Pokot. Hiyo ni maoni yangu kama mjukuu, kwa sababu Nairobi County tuko na maeneo bunge 17, 17 constituency. Every constituency tunajua public school yenye iko ndani.
Na kwa sababu Nairobi hakuna vita, kila mtu, hata mimi mjukuu wa bunduki naweza fika pale maeneo ya hizo constituency zote 17 bila kuuliza mtu wowote. Ukienda maeneo ya Kiambu, kwa sababu hakuna vita Kiambu County, unaweza tembea maeneo bunge zote ya Kiambu na usabu zile mashule zote yenye iko Kiambu County. Lakini kwa nini mimi niseme ya kwamba hizo shule inapatikana Baringo? Kwa sababu Baringo kuna vita. Ni ngumu mheshimiwa mjukuu kufika kule kuuliza hizo shule kwa sababu pale imejawa vurugu, vita, bandit. So ni ngumu sana hata kamati ya elimu kuenda Baringo, wanagofia maisha yao kwa sababu vita. Kama wanaweza huwa Padri Alois ambaye aliuliwa miezi 2 imepita. West Pokot pia ni maeneo ambayo imejawa vurugu, wale majangili kuiba mfugo na kuharibu vitu. So ni ngumu sana wale kamati wa elimu kuenda maeneo kule, kuenda kuangalia hizi shule ziko wapi, constituency gani, ward gani, area gani. Baringo County kuna vita. Pia ni ngumu sana watu kuenda kuangalia hizi shule ziko wapi. Elgeyo Marakwet ni mahali ambayo imejawa vita na upotovu ya usalama. So ni ngumu sana mimi kama mjukuu kwenda maeneo kule kwenda kuangalia hizi shule ambazo zinachukua pesa ziko wapi. So the same same scenario, kwa sababu hawatawaambia kwamba ni shule gani ambayo inachukua hizi pesa, hawatatoa. Hawatawahi toa majina hizo shule, hawatawahi toa. But wanasema kwamba kuna zaidi ya shule ambayo anapokea zaidi ya bilioni 100. So kuna watu katika kwenye government ya William Ruto, wacha niseme ya kwamba rais ajui, lakini kuna watu katika kwenye government ya Mheshimiwa Rais ambao wanajua yale ambayo inafanywa, wanapanga mikakati jinsi wataporia wananchi mali yao. Ndio maana nasema ya kwamba hii serikali ya William Ruto imejaa wakora ambao wamekaa kona fulani, kisha wanapanga namna watatibia. The reason why nasema hivyo, huyu ndio rais wetu William Ruto, rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, ambaye alisema kwamba hatakubali, so long as yeye ni rais wa Kenya, hatakubali mtu wowote kupora mali ya umma namna walikuwa wanapora NHIF. Why now hizi inafanyika? Kwa sababu the same same system ya SHA pia kuna watu ambao kuna nia na lengo kama hiyo wa kupora Kenya. Ndio maana walifunja NHIF, wakaleta kampuni zao ya SHA jinsi watamanipulate sisi, lakini amepata kwamba sisi sio bongo lala, hatulali, tunapiga mbizi usiku na mchana kujua ni nini inafanyika ndani ya SHA. Nyandiwa dispensary 20 million is gone. Right now tumepoteza bilioni 100. Na hii bilioni 100 tumepoteza, hakuna mtu ambaye anatuambia ni nani aliyekuwa nayo. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kaa hapa nitafahamisha mengi ambayo inafanyika kwenye ulingo wa kisiasa.